Miongoni mwa habari ambayo inazungumzwa zaidi katika mitandao mbalimbali kijamii ni kifo cha kwake Mohbad, rapa kutoka pale nchini Nigeria, na mtu ambaye anahusishwa na kifo hicho ni Naira Marley. Huyu na yeye ni rapa kutoka pale nchini Nigeria, na ripoti zinaeleza kwamba wawili hawa walikuwa na ugomvi. Twende tuweze kuiangaza historia fupi ya rapa huyu Naira Marley ambaye anahusishwa kuweza kuhusika katika mauaji ya Mohbad. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Naira Marley, hilo ni jina lake la kisanii, lakini jina lake kamili anaitwa Azeez Adeshina Fashola. Hilo ndilo jina lake kamili. Huyu ni mzaliwa wa tarehe 10 Mei ya mwaka wa 1991. Hivi sasa ana umri wa miaka 32. Alizaliwa pale Lagos nchini Nigeria. Huyu ni miongoni mwa msanii bora kweli kweli kutoka pale nchini Nigeria. Anaimba Afrobeats, lakini pia anaimba hip hop. Hivyo ni miongoni mwa mtu ambaye anafanya vyema zaidi pale nchini Nigeria. Na safari yake ya sanaa ilianza mnamo mwaka wa 2014 ndipo safari yake ya sanaa ilianza. Naira Marley anamiliki record label ambayo inafahamika kwa jina Marlian Record, ambapo record label hiyo aliweza kumsaini kijana ambaye anafahamika kwa jina la Mohbad, na kijana huyu Mohbad aliwahi kuwa msanii wa Naira Marley na baadaye akaweza kuondoka katika record label hiyo. Hapo ndipo ugomvi wao ulipoanza, Naira Marley pamoja na Mohbad, na ripoti zinaeleza kwamba wawili hawa walikuwa na tofauti kubwa kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea wasiweze kusemeshana na kuweza kugombana vikali, na kila mtu aliweza kufahamu bifu lao. Lakini baada ya kifo cha kwake Mohbad, alifariki tarehe 12 Septemba mwaka wa 2023. Hivyo basi mwili wake uliweza kuzikwa, lakini baadaye ukaweza kufukuliwa, na ripoti zilieleza kwamba miongoni mwa watu ambao wanashukiwa katika kesi hiyo ni Naira Marley, ambapo ripoti mbalimbali zilikuwa zikieleza ya kwamba wawili hawa wana ugomvi mkubwa kweli kweli. Naira Marley pamoja na Mohbad walikuwa ni marafiki, lakini baadaye wakaja kuwa ni maadui. Mohbad aliweza kufariki akiwa ana umri wa miaka 27 kwa sababu aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 8 Juni ya mwaka wa 1996. Hivyo basi Naira Marley yupo katika matatizo makubwa kweli kweli, kwa sababu ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba baadhi ya mashabiki wake Naira Marley wameanza kumunfollow katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii, wakiweza kumunfollow Instagram, lakini pia hata YouTube wameanza kuunsubscribe ili kuonesha kwamba wameweza kuchukizwa na kitendo cha Naira Marley kuhusishwa na kifo cha rapa Mohbad. Mtazamaji wa Best TV, kama ambavyo unaweza kufuatilia sakata hili la kwake Mohbad pamoja na Naira Marley, unahisi ni kweli Naira Marley aliweza kuhusika katika mauaji ya kwake Mohbad, ambapo mwili wake uliweza kuzikwa na baadaye kuweza kufufuliwa, na ripoti zikieleza hivyo Mohbad aliweza kuuliwa, na miongoni mwa watu ambao waliweza kuhusishwa katika tukio hilo ni Naira Marley. Niandikie hapo katika sehemu ya comments mtazamo wako. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.